Ni aje, ni vipi? Kama kawaida, welcome kwenye kitu kinaitwa TheDeepTalk again hapa ndani ya SNS. Naitwa John Jackson JJ, niko na The Dati. Tunataka kuzungumza vitu kibao, lakini before nikukumbushe tu kwamba you can actually get episode mpya ya TheDeepTalk kila wiki. Kwa hiyo endelea kufuatilia SNS na sitakuwepo hapa kwa ajili ya kukupa mazungumzo yale very deep. Leo Dati, tunazungumzia nini leo?
Leo tunampata Lion Tanzania, alisema anataka kuzungumzia mental health. So leo tunazungumzia mental health. In specific, tutakuwa tuna touch a little bit in childhood trauma, kwa sababu ilikuwa category moja ambayo alikuwa anataka tuiongelee. Kwa hiyo leo, today is the day.
Okay, kwa we ambaye ndo unafuatilia ndo mara ya kwanza unatuona. Actually huyo anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa Lion Tanzania.
Tanzania.
Actually huyo jamaa alidondosha comment yake kwenye topic yetu ya mwanzo kabisa, kwenye episode yetu ya mwanzo kabisa tulikuwa tuna discuss vitu vingine. Akawa amedondosha comment akasema angetamani kuona sisi tukizungumzia swala la mental health, afya ya akili, na akawa ameweka baadhi ya category ya vitu ambavyo angependa kuvisikia. So na wewe pia una nafasi actually ya kutuambia kitu gani ungependa tukizungumzie. Niko na The Dati, kocha kabisa wa mambo ya saikolojia na vitu vingine, so tunaenda moja kwa moja kuizungumzia hii topic. Childhood trauma ni nini?
Childhood trauma. Childhood trauma tunaweza tukaieleza kama injury, psychological injury ambayo umepata utotoni. Right?
So ni maumivu ya kisaikolojia ambayo uliyapata ukiwa mtoto.
Yeah, lakini sasa tukisikia childhood trauma, ukisema maumivu ya saikolojia, kila mtu anaweza akajitoa akasema mimi sina, unajua eh? Unajua sometimes trauma inaweza ikawa conscious, unajielewa kama uko nayo, na kuna vitu vingine viko unconscious, ni kwamba hujielewi uko nayo. And why inakuwa hivi is because brain iko super powerful. Unajua kutoka akili inakuja kila kitu. Kutoka akili ndo nanyanyua mkono, kutoka akili ndo ananiambia ninasikia njaa, kutoka akili ndo miguu yangu anatembea. Kwa hiyo this brain iko very huge, very complex. Kwa hiyo for the brain to function, ile brain yako ifanye kazi, lazima itengeneze categories, right? Lazima itengeneze kwamba hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Sasa when something happen ambaye ni trauma, pia inatengeneza category kwamba hii inaenda hivi. Kwa hiyo inabaki akilini, lakini event imeshakwisha, but you still have that injury, you still have that connection. Watu wengi hawaamini kwamba wao wanaweza kuwa na hii connection, lakini waga ninawaambia kama hivi. For example, tangu umeanza kusikiliza hii kipindi na dakika ngapi mpaka sasa hivi, ulikuwa unapumua, si ndio? Lakini ulikuwa hufikiri kwamba sasa hivi napumua, sasa hivi napumua, sasa hivi napumua, sasa hivi. Ulikuwa unapumua tu kwa sababu akili yako tayari inajua namna how to do this, it's already a category. Sasa akili inafanya hicho na kila kitu, including vitu vyote vilivyotokea ambaye ni mabaya, ambaye that hurt you in your childhood, viko akilini and they can cause childhood trauma.
Okay, so ni vitu ambavyo vilikutokea wewe ambavyo si vitu vizuri, ambavyo vilikutokea ukiwa mtoto, ambavyo vimeacha historia kwenye akili yako, yani kwamba hichi ni kitu ambacho kipo na ukikifikiria mara nyingi unaweza ukajikuta unaumia na unakuwa na stress za hapa na pale. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaitwa childhood trauma. Nikikuuliza tu kwa mfano, wewe ni kocha, lakini we binafsi usha experience kitu kama hicho, yani una vitu vyako vilitokea utotoni lakini mpaka leo hujavisahau?
Sana, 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 sana.
Chochote ambacho unaweza kushare, najua sio vyote ambavyo unaweza ukashare, lakini chochote kile ambacho unaweza ukashare.
Unajua mimi nimetoka kwenye family ambayo was very unstable growing up. Ilikuwa na vitu vingi sana. It was a lot of things happening. And watu wengi ambao tumetoka pia kwenye culture za Kiafrika, naweza nikasema in general, tumelelewa ki soldier sana, tumelelewa ki, sijui nieleze vipi, yani tumelelewa, sijui kama unanielewa.
Mapambano, utata mwingi.
Yani hatuna ile ni kubembeleza watoto, hatuna ile kwenda na watoto mdogo mdogo. We're very like, inategemea umekulia family gani, but nilivyoona kwa culture yetu ni kwamba kidogo tuko rough, eh?
Lazima tupelekeshane kidogo.
So mi nimezaliwa kina family ambaye there was a lot of those kind of things zimetokea. And I actually had a lot of trauma, a lot, ambaye vitu vingine nilikuwa navijua kama ni trauma ambavyo vilikuwa vinanisumbua consciously, na kuna vitu vingine pia nilikuwa sijui kwamba vinanisumbua. Kuna tabia zingine unajua unapata ama unavizoea and you don't know kwamba inatoka from your childhood. Mi nasemaga hivi, the easiest way kuangalia your childhood traumas and how they play out katika maisha yako zinaonekana vipi ni nini? Your relationship, unasemaje? Mahusiano, mahusiano.
Mahusiano.
Your relationship. What kind of partner do you choose?
Kwa hiyo sasa inaingilia vipi? Mi kipindi niko mdogo labda nilikuwa mtundu, nilipata matatizo ya let's say labda nilichapwa sana fimbo na walimu au na wazazi kutokana na utundu wangu. Yanahusiana vipi na mahusiano yangu mimi nimekuwa sasa hivi, yani nimekuwa zangu na mahusiano yangu, kuna connection gani sasa hapa? Hii ni trauma niliyopitia nikiwa mtoto, nilichapwa sana. Nimekuwa mtu mzima na mahusiano yangu. Connection ipo vipi?
Unaweza ukaona connection in different different ways. Unajua hatujaongelea situation yako in deep, kwa hiyo inaweza kuwa ngumu kwa mimi kuambia tu hii inatokea hivi kwa sababu sijui mahusiano.
Nimetoa tu mfano. Nimetoa tu mfano.
Sijui sasa relationship yako how it's looking like, right? Lakini naweza nikakupa mfano, for example my own, kwa sababu mimi najua relationship yangu na childhood trauma yangu. Naweza nikakupa the link, the connections, right? So nikupa, umecheka, unasema niambie. Furahi. Mwangalie, macho makavu.
Hem, tupe tuone connection hiyo.
Macho makavu, John.
Tuambie.
Subiri.
Tuambie.
So I give you, for example, connection. So for connection, for example, kuna vitu vingine pengine mama yangu alikuwa akifanya ama baba yangu alikuwa akifanya. For example, baba yangu hajakaa na sisi, right? So sana. So the time ambayo mimi nimekaa na baba yangu, my dad alikuwa hayuko available, right? So mimi nilikuwa natafuta wanaume ambayo wako available physically, kwa sababu mimi nilijua kwamba physically babangu alikuwa hayuko available, lakini at least nimetafuta kitu opposite ya babangu. Kwa hiyo mimi kina akili yangu nadhani natafuta kitu opposite kine like than my father, lakini in reality nimetafuta kile kitu, yani the same same, kwa sababu mtu anaweza akawa pale lakini hayuko pale.
Okay.
Like somebody is unavailable to you. Alafu kwa sababu vile nimeshazoea certain behavior, kuna behavior zingine ambayo zimenitokea as a child ambaye ni abuse, kwa vile mi nimeshazizoea zile abuse, napokuwa mtu mzima sijui hata kama ile kitu ni abuse, na kikubali tu kwa sababu nishakizoea. So nakubali mwanaume anifanye kitu ama nakubali mtu anifanye kitu because nimeshazoea.
Okay.
Wazazi wangu wamenifanyia nilivyokuwa mtoto, wazazi wangu walinisema, walinipiga, so it's normal kwamba I go one situation to another similar situation.
Okay. Kwa hiyo connection ambayo unaisema wewe ni kwamba mtu yani kwamba na experience yake za maisha yake ya utotoni ambayo haikuwa nzuri inamfanya aanze kuzoea baadhi ya vitu ambavyo hata ukubwani vikimtokea anaona "Ah, ni sawa tu, it's okay."
Yeah, kwa sababu unakuwa hujui, you don't understand abuse, huelewi abuse ni kitu gani. For example, John, tuseme culture ya Kiafrika, mi najua ile Afrika kila mtu ah, tunapiga watoto, like it's like ni kawaida kupiga watoto, you understand, like ni namna ya kulea kwetu. But at the same time mtoto ni mtoto, tunajua tayari mtoto ni mtoto na mtoto ataendelea kuwa mtoto, you understand? It's a part, huwezi kutegemea mtoto awe kama mtu mzima. Tatizo sisi tukishazaa tunataka tukishamwambia mtoto mara moja, mara pili, mara tatu, basi yani ndo awe ameshaelewa.
Okay.
Na mi mwenyewe najijua, kwa sababu mi mwenyewe nikishakaa na watu nasema hewa, watu wana viumbe wanachokesha, na warudisha kwa wazazi wao. Kwa hiyo naweza nikawaelewa wazazi wanakuwa wanachoka, wanakuwa frustrated, wanapenda kusema mara moja, mara pili, mtoto awe anaelewa, lakini mtoto ni mtoto. So mtoto lazima awe anaambiwa, anaelezwa. Sisi tunapenda yani ile bam, uelewi chapo, uelewi,
Fimbo.
fimbo. So hapo unakuwa umemfundisha nini? Hapo unakuwa umemfundisha uoga. Sasa anakuwa na uoga, au unamfundisha namna ya kudanganya. Kwa hiyo anajua nikifanya hivi, nikikosea hivi nitachapwa, wacha nidanganye, wacha nifanye hivi, wacha nifanye hivi.
Hapo anakuwa hajajifundisha kitu cha maana, amejifundisha tu how to avoid kupata consequences ya action yake instead of kumfundisha why action yake ni wrong and how to correct it.
Sasa mtu alikuwa ni mtu, amekuwa mtoto lakini sasa hivi ni mtu mzima, kaya experience hiyo childhood trauma, na labda ameshaona sasa ndo maisha yake sasa hivi, yani kwamba akiwa mtoto kama ni binti alizoea kupewa adhabu za fimbo na nini. Kwa hiyo anapokuwa mtu mzima, labda ameolewa na nini, anaona it's fine, nikizingua sio mbaya, partner wangu akinichezesha fimbo mbili tatu nini, kwa sababu labda trauma amekuwa nayo na vitu kama hivyo. Au mwingine anashindwa kuexperience maisha yake yenye furaha ya ukubwani kwa sababu alipitia kitu fulani utotoni. How do you get out from there? Unatoka vipi hapa?
Kutoka utu uzima. So I think
Yaani wewe ndo mtu mzima tayari, una makorokoro ya utotoni. Mtu mzima.
cha kwanza ni kuaccept kwamba hichi kitu tunachokifanya sio, hakiko right. Tunajijua, lakini sema sisi ni wabishi, unajua tushafanya muda mrefu na sasa, ah, bwana, mbona mimi nilipigwa na mzazi wangu alipigwa na fulani alipigwa, wote tulipigwa bwana, kwani tatizo liko wapi, you know? Lakini you have to accept kwamba hichi kitu hakiko right. Right? It's not right. Because pia ukiangalia, mi waga najiuliza sometimes, and unaangalia vitu vingi, ukiangalia for example, sema Africa, we're the richest continent with the poorest people. Wazungu wanakuja wanatunyanyasa, Wachina wanakuja wanatunyanyasa, yaani kabila zote zinakuja zinatunyanyasa. Sisi tushazoea kunyanyaswa, na nyumbani pia tunanyanyaswa. You know, it's like
Tushazoea kumuona mzungu ni kama Mungu fulani hivi, yani mzungu. Kuna watu wengine wana msemo wao wanakuambia akitoka Mungu na Mungu na utakatifu wake na malaika zake wanafuata mzungu.
mzungu. Unaona, this kind of thing, kumpiga mtoto ni kama unamwambia mimi niko na authority, mimi ni mzazi wako, mimi niko juu yako, kwa hiyo nachokwambia mimi ni amri. Baadaye anapokuwa mkubwa anaona askari, askari anamwambia mimi ni askari, mimi niko juu yako, mimi nitakufanya nachokitaka kufanya. And then anakuja mzungu anakwambia mimi niko juu yako, mimi niko baba, nitakufanya nachotaka kufanya. So unakuwa unakizoea kwamba watu they just use you, use you, use you, use you, kutokana na you already don't have any limit. Umeshazoea kuwa used. Na ndio maana Afrika tunaendelea kuwa used.
Sasa ni kweli tumezoea kuwa used au mtu ameshazoea kuwa used. Natokaje hapa? Nimegundua kupitia The Deep Talk, nimegundua hili ni tatizo. Natoka vipi hapa? Yaani naondoaje haya mazoea right now? Umesema kwamba lazima nijikubali na vitu kama hivyo, nataka nijue the point. Natoka vipi?
Yeah. Cha kwanza ni kwamba lazima ukubali kwamba this thing imekutokea and this thing haiko sawa. It's not okay. And it's okay kukubali. Inajua inauma kwa sababu tumezoea kitu alafu lazima tukibadilishe, lakini it's okay kukubali kwamba this thing is wrong. Pili, you must seek professional help. Watu wengi wanaona hii professional help. Mimi nikisemaga professional help, watu wanaona kama chizi, yani, it's like I say like this, right? Watu wanaogopa kutafuta professional help kwa sababu wanahisi mimi nikaongee na mtu ambaye hanijui, anishauri mimi katika maisha yangu kama nani, right? Ama mtu mwingine anaweza kusikia mimi sijazoea kukaa kumweleza mtu matatizo yangu, siwezi kwenda kuongea na mtu. Ama mtu mwingine, kila mtu ana sababu yake ambaye kwa nini hataki kwenda. Watu wengi wanaamini kwenda kwa daktari kwa saikolojia lazima uwe chizi kwenda, lakini mioga nasema watu ambao wana akili ndo wanakwenda, because useme John for example, leo ukapata ajali, ukaingia kwenye gari ukapata ajali, ukaumia mguu, unaenda kwa jirani yako kutengeneza mguu ama unaenda hospitali?
Lazima uende. Mimi tena napiga simu ambulance kabisa ile hapa. Nataka treatment ile, nimebebwa, nimewekwa kwenye gari na vitu kama hivyo.
Ndio sasa.
Kwa hiyo of course lazima niende hospitali.
Right? Huendi kwa rafiki yako, huendi kwa ndugu yako, huendi kwa jirani yako, unakwenda moja kwa moja hospitali kwa sababu unajua rafiki yako atakupa pole, atalia na wewe, atacheka na wewe, lakini mwisho wa siku hawezi kukusaidia kupatch ile mguu, hawezi kukusaidia kutengeneza mguu. That is the same thing inapotokea kitu chochote katika ya maisha ambayo yanakushtua, kuna kitu kinatokea kina akili, na lazima uelewe kwamba mind is an organ.
Ni organ kama mkono, kama mguu, kama pua, kama kila kitu. Akili is an organ. Ikitokea kitu chochote ambayo inakupa injury, huwezi kwenda kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako. Lazima ukaenda ukatafute mtu ambaye amesomea hichi kitu, ambaye anaelewa function ya akili, akusaidie mbele.
Okay. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni lazima niwe nijikubali, na lakini trauma hizi zikizidi lazima nipate ushauri wa watu ambao ni wanasaikolojia na vitu kama hivyo, ili nitoke kwenye hili haya mazoea yangu ya siku zote.
Mi sisemi ikizidi, mi nasema kila mtu amezidi. Ndio maana dunia iko ilivyo ilivyo. Yaani kila mtu lazima aende kwa psychology. Mi nasema kila mtu imeshatuzidi, maana hatujielewi. Dunia tunaonekana kama hatujielewi, unajua eh? So I think everybody needs to take the time na kujiuliza like, wapi mi ninaumia, kwa sababu sote sisi ni binadamu, na wewe unaweza ukaamini kwamba mimi story yangu ni ngumu zaidi, ama yule story yake ni ngumu zaidi, mimi sihitaji, yule anahitaji. Lakini mwisho wa siku ni kwamba sisi sote ni binadamu na hakuna binadamu ambaye hajapitia yake. So it's like you have to find a way to elevate yourself. Na pia so hiyo isiishe hapo, tusiishe uende kwa daktari. There are many things to do, like kufata kama vipindi kama hizi. Me, I follow a lot of these kind of shows, kufata social media ambayo inakusaidia. So Shilawadu tu, so mko tu kwenye nini naitwa hizi sites za sio Shilawadu, Shilawadu tu. Lazima afate vipindi ambaye vina elevate your mind. Tafuteni madaftari, so many like books. There are so many ways to elevate yourself, lakini cha kwanza ni kukubali kwamba kuna vitu vimetokea utotoni ambavyo vinatu affect. You have to accept kwamba inaku affect.
Mi ni mzazi right now, nasikiliza TheDeepTalk au natizama TheDeepTalk, lakini nataka experience niyopitia watoto wangu wasipitie. Na of course hiyo ndo wish ya wazazi wengi kwamba nataka mwanangu asipitie yale ambayo nilipitia mimi katika utoto wangu na hata utu uzima wangu. Nafanyaje hapa? Nafanya vipi ili nimpe experience bora mwanangu?
Watu wengi, this is a funny thing, kwa sababu mimi niko na clients wengi ambaye watu, kama ulivyosema, wazazi wote wanataka kuprotect watoto wao, wazazi wote wanataka kuwapa watoto wao experience nzuri zaidi. Tunakosea step tunapozani kwamba watoto wetu wanaweza kuwa na experience nzuri zaidi bila sisi kuwa na experience nzuri zaidi.
Kwa nini?
Umeelewa hapo? For example, mi niko na my clients, for example, wanawake ambao wanasema, unajua nini, mi I don't care kama huyu bwana haniheshimu mimi ama hanipendi mimi, mradi anawaheshimu na anawapenda watoto wangu, I'm okay. Right? Unakosea step, kwa sababu hawezi kuwaheshimu na kuwafurahisha watoto wako kama hajakufurahisha wewe. Because wewe, you are direct source to children. Unajua watoto, ukiangalia kisaikolojia, watoto bado hawajajifunza namna ya kuanalyze dunia. Wewe unapotoka nje, John, ukitoka nje, you can, kitu kikitokea immediately unaweka 1 plus 1 plus 2, hii situation iko hivi, hii iko hivi, hii iko hivi, iko 1 2 3, unajua mwenyewe like namna ya kutoka, namna ya kuingia, sijui huku hapa pazuri, hapa pabaya, right? Mtoto bado hajafika hiyo level. So mtoto automatically by nature anamwangalia mzazi wake. Mzazi wake anapokuwa na panic, mtoto ana panic. Mzazi anapokuwa na amani, mtoto anakuwa na amani. So watu wanaposema, oh, mimi nataka watoto wangu wawe na experience tofauti, kwanza jitafutie wewe experience tofauti, because you are the direct link to your children. Huwezi kusema mimi na ama watu wengine wanasema mimi ninabaki na mume wangu kwa sababu wawe na baba ama watafurahi wako na baba yao. Hawezi kufurahi wako na baba yao kama wewe hauko na furaha, kwa sababu mtoto anamwangalia mzazi kwanza.
Kwa hiyo kipindi mimi napambana kwamba watoto wangu wapate experience tofauti na mimi niliyopitia, lazima na mimi nihakikishe kwamba at that time, wakati huo mimi na experience ya kitu ambacho nataka watoto wangu pia wa experience, si ndio?
100%. 100%. Especially mimi nasema mothers, because sana sana mothers wako sana sana, so muda wote sana sana, lakini mothers wako karibu na watoto wao. Why? Because wanatoka kutoka mothers, is the direct link. Umetoka kwenye tumbo ya mama yako. So there's a direct link, the emotion of your parent and the child's emotion.
Okay.
Kwa hiyo wamama lazima I mean wapate experience nzuri ili watoto wao pia wa experience kitu kizuri.
Wote wawili, lakini na emphasize tu mama kwa sababu mama sana sana ndio yuko karibu na watoto, lakini I'm emphasize, lakini wote wawili. It's important that wazazi they understand. Unajua tatizo ya binadamu sisi tunakuwa tunajisahau kama sisi ni muhimu. We forget kwamba na sisi ni muhimu. Especially tukishazaa tunaona watoto tu ni muhimu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, lakini na wewe ni mtu. Watoto wako wasingekuwa hapa kama wewe ulikuwa hauko hapa.
Okay.
You understand? So lazima
Kwa mara moja moja sio mbaya au mara moja moja sio mbaya kujipa experience nzuri kwa ajili ya
lazima, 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 it's a must.
Okay. Kwa hiyo inaanza na mimi yani kwamba nataka watoto wangu waishi maisha mazuri, lakini ili watoto wangu waishi maisha mazuri lazima na mimi niwe kwenye position ya maisha mazuri ili watoto wangu pia wa experience kama.
Simaanishi kwamba inamaanisha basi mzazi aende ajirushe roho ndo amefurahi amejisahau kama na watoto, eh? You know, that is not what I mean.
Of course, na ukiwa mtu mzima sio kwamba ukiwa na mtoto utamani watoto wako waishi maisha hayo, yani waishi maisha ya kujirusha na nini na nini. Mara moja sio mbaya, lakini ukiwa mtu mzima unatamani watoto wako wafate zile right direction, labda mtoto aende shule apate experience nzuri ya wanafunzi wake, wanafunzi wenzio wamtreat vizuri, walimu wamtreat vizuri, aweze kuwa na means nzuri of transport ya kuja nyumbani. Nyumbani sasa ndo anakukuta wewe mzazi pale umtreat vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo njia ya kusema kwamba da, mimi watoto wangu nataka wajirushe waende party every day sio kitu ambacho unakitamani. So kwa mujibu wako huo uliosema kwamba wewe mzazi pia unatakiwa kitu kizuri ambacho unataka watoto wako wakipatie na wao wanatakiwa experience hivyo. Kwa hiyo means mimi kama mzazi pia lazima nijiangalie pia aina ya vitu ambavyo navifanya, sio?
Yeah.
Okay.
I think nikupe like one exercise, tunaweza tukawapa one exercise to all of our watchers wafanye to track their traumas. This is an exercise mi nilifanya na my psychologist. Mi nishaenda therapy, lots of lots of therapy. Kabla
Umeenda inakuwa gaje? Yaani unaenda pale unakaa unaongea mambo yako, jamaa anakusikiliza.
Wewe. Unajua kabla mimi kusoma psychology, mi nilikuwa against kwenda therapy. Mi mwenyewe nilikuwa kama, unaona, therapy mi sihitaji bwana, wanaenda watu ambao hawana akili chizi chizi. Unajua mi naweza maisha yangu, sijui nini. Ilikuwa siamini kwamba therapy ni kwa sisi, niliamini watu weupe tu, wazungu ndo wanaendaga therapy, sisi hatuendi therapy Afrika. Then babangu akaja akafariki 2014. Then babangu, asante. Then babangu alipofariki ilikuwa kama lazima, kutokana na nilikuwa natafatizia kitu, ilikuwa lazima niende therapy. Yani kukaa nyumbani for the period of time ilikuwa lazima niende. Sasa katika ile kunilazimisha ndo nikagundua like, oh, this is really really good. You know, and then nikaendeleza, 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 nikaendeleza. But one exercise ambayo naweza nikawapa, ambayo is a very good exercise to localize, kuangalia maisha yako kuanzia ulipoanza mpaka leo, ni kwamba unaweza ukachukua karatasi na kalamu, una piece of paper, una draw mstari hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, right? Right?
Yeah.
Juu unavuta all the positive. Kwa hiyo unavuta mstari juu, unaandika ulikuwa na umri gani na kitu gani kizuri ambaye kilitokea muda huo. John, umepotea.
Kupata nilikuwa na emergency fulani hivi. You know, I'm still recovering kwenye corona, kwa hiyo
Pole.
napiga zile na sneeze, napiga chafya na nini. So I guess sio kitu kizuri kwa mtu kusikiliza.
Pole John.
Yeah?
Pole John, ndio hivyo tunapambana anyway. Tunaumwa lakini kazi inaendelea.
Yeah, I got you. Ehe. Kwa hiyo nasema lazima unawapa watu nafasi ya kuchukua karatasi na pepa waandike vitu ambavyo wamepitia, sio?
Yeah. So you do it like this. Una take a pen and a paper. Unachora mstari kama hivi, for example. Sijui kama mnaona, right? Mwanzo mwisho. On the upside unaweka mstari. Subiri niwaoneshe sasa.
So for example, on the upside unaweka mstari, unaweka umri wako. Mimi nimeweka 6, sijui hata kama mnaona. Nimeweka kama 6 hivi. And then hapa juu unaandika ilinitokea hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa juu unaandika vitu vizuri, chini unaandika vitu vibaya. Hakuna kibaya na kizuri, yote ni maisha, lakini mshanielewa, ni mabaya na mazuri. So on the upper side unaweza ukatrack kuanzia from your memory, unaweza ukaremember mpaka leo all the good big events, big, anything big, anything ambayo you remember, like ile siku tulienda tukafanya hivi, ilikuwa really nice, I remember that day, ilikuwa muhimu kwangu, unaandika positive. And anything ambayo kilikuwa kibaya ile siku, nilikuwa na miaka mingapi, da, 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 ilitokea hichi na hichi na hichi na hichi, imeni affect pia, nilihisi ile siku, unakiandika up and down. Ukishaiandika vitu vyote hivi, you can really get an overview of the way you see and experience and have experienced your life.
Okay.
So I advise nawapa hiyo as a first step to really, really write it down. After that, unaweza ukafanya the second step, ni kwamba all the negative things ambayo vimekutokea, unaandika on a piece of paper, all the emotions, everything that you want to get out, kila kitu ambayo unataka kusema kuhusu ile event, you start writing it down. Kwa sababu sometimes kitu kinaweza kuwa kimekutokea, John, una miaka 10, and then ukakumbuka tu, alikuwa na miaka 10, ilinitokea hichi hichi kitu, and then ukakiacha pale. Lakini siku ambayo unakaa chini unakiandika, ilinitokea hichi na hichi na hichi, nikakumbuka hichi na hichi, ikaniuma kwa sababu fulani fulani fulani, nikamkumbuka mzazi wangu akafanya. Ukiviandika vyote, then unaanza kuwaelewa, oi, kuna vitu vingi viko akilini, kuna vitu vingi viko kwenye mwili. So you release all of those things by journaling. Journaling is a great, great, great tool kutumia to release a lot of things.
Nice. Sasa inabidi watu wetu ambao watizama right now wafanye kitu ambacho umewaambia na watatupa feedback. Sio mbaya ukidondosha comment yako kwenye video hii utuambie did it work for you na umegundua nini, na sio mbaya ukishare na sisi mawili matatu kuhusiana na your past experience mdogo. Sio mbaya, unajua zile. Inasaidia kutoa mambo unayokuwa unayawaza, na huwezi jua kuna mtu anatizama hapa comment yako anaweza akaja akakupa comment nzuri zaidi na kukuelimisha. So endelea kutufuatilia. So fanya kitu ambacho Dati amekwambia. So tunazungumzia childhood trauma na sasa hivi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nampa vipi mtoto wangu maisha bora na vitu kama hivyo, ili asipitie changamoto ambazo nimezipitia mimi, asipitie trauma ambazo nimezipitia mimi. Sasa kipindi tunazungumzia childhood trauma, kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi yani amekuwa na nini na anataka revenge, anasema labda mimi niipitie hivi, si tulichapwa bwana, kwa hiyo lazima ni watoto tuwachape kweli kweli. Lazima tuwape adhabu ambazo wazazi wetu walikuwa wanatupa. Is it ni kitu cha muhimu kufanya hivyo? Yani kwamba is it necessary kwamba kama sisi tulipitia kama za aina fulani, means watoto wetu na wenyewe tuwafanyie hivyo kwa sababu zinawajenga later in their future, zinawapa msimamo kwamba yani this is what made me. Kwa hiyo nikitaka mtoto wangu awe bora, lazima nimfanye apitie yale niliyopitia mimi nikiwa mtoto. Is it necessary?
So a lot of people ambao wanasema mimi nimepitia, mbona mimi niko sawa? Are you really? Uko kweli sawa? Kwa sababu wewe unapotaka kumuumiza mwenzako to say that, mimi si nimepitia basi na yeye apitie, then hauko sawa. You need help, right? Kwa sababu uko na kitu negative ndani na uko okay kuitoa kwa mtu mwingine na yeye haihisi. That's the first thing, you're not okay. The second thing is, it's okay to, kama nilivyokuambia John, it's okay to acknowledge kwamba umepitia kitu, but it wasn't necessarily the best thing. Right? Unaweza ukamjenga mtoto without kumpiga. Unaweza, lakini it takes more energy, it takes more effort, it takes more patience, it takes more presence, it takes more knowledge. Sasa wazazi wanapokuwa hawana ile patience, hawana ile knowledge, shida ya maisha, frustration, umechoka, njaa, stress, then hutaki, unataka useme kitu mara moja, mara mbili, finish, mtoto aelewe. Right? Lakini kama kweli nia yako ni kumjenga mtoto wako, kama kweli nia yako ni kuenda na mtoto wako na kumpa maisha bora, then you need we mwenyewe kujielimisha, We mwenyewe kujiboresha.
Lakini sasa this is what made me. Mimi nikijiangalia, labda mzazi anajiangalia anaona yeye yuko bora, yuko vile ambavyo alivyo yeye kwa sababu wazazi wake wali mtreat in that way ambao walimtreat. Yani kwamba nichapwa sana ili kunyooka, ibidi nichapwe sana, ilibidi nipigwe, nipigwe, nifanyeje, ndo nikanyooka nikawa hivi. Sasa na nyie watoto wangu, ili kufikia hapa lazima nifanye hivyo. Yani wewe huoni benefit za hizo struggle za utotoni?
No, mi sijaona benefit because wanaposema bora, sometimes lazima ujiulize what is bora? Bora maana yake nini? Bora compared to what? Unajicompare na nini? Umeona eh? Tukiangalia in general sisi culture yetu ya Kiafrika ni kupiga, right? Tukiangalia wazungu culture yao sio kupiga. Then mi siendi na wazungu all the way kwa sababu wazungu kidogo kama unajua sisi tuko siendi na wazungu all the way, lakini nasema unajua tunaweza tukaona affect ya kupigwa affect generation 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 na namna ambayo tuna respond na authority. Afrika tuna ile hierarchy, tunapenda ile huyu yuko juu ya huyu, huyu yuko juu ya huyu, huyu yuko juu ya huyu. Unaona eh? Binadamu hatuwezi tukaenda hivi, sisi sote ni binadamu, hatuwezi tukaenda huyu yuko juu ya huyu, huyu yuko juu ya huyu. So when you say bora, bora compared to what? Una nini? Una pesa, una nyumba, una nini ambaye ni bora? Una furaha, una amani, what is bora?
Sasa anaona yeye yuko bora na nyumba yake, ana gari yake, ana kazi yake nzuri ambayo inampa kipato na anahisi asingekuwa navyo hivyo vyote bila kipigo.
Una amani?
Okay, kwa sababu mimi sija experience hiyo kitu, lakini nimekuwa nikiwaona wazazi wengi wakisema kwamba I would have not be here kama wazazi wangu wasingeniadhibu, na mimi yule watoto wangu wafike hapa nilipo mimi, nilipofanikiwa kiasi hiki, ni lazima wapitie adhabu nilizopitia.
Kumpa mtoto adhabu, mi sijakataa kumpa mtoto adhabu, right?
Nazungumzia zile trauma ambazo sasa ndo baadaye ukubwani zinakuwa trauma, kama umepigwa, umenyimwa chakula, umenyanyaswa, umefanya vipi kijeshi yani. Lakini hivyo ndivyo kumekutengeneza wewe.
So I think this is the thing. Lazima tujiulize what unataka nini katika maisha yako. Unajua a lot of people, John, hawajielewi wanataka nini katika maisha yao. A lot of people wanataka either wanaona nikipata nyumba, nikipata hela, nikipata hii, then I've made it, niko bora, niko sawa, na nyumba na hela nakula, niko sawa. This is very limited life, very very limited life. Hii ni kitu kama it can happen to anybody. It can happen to anybody at 18, at 15, at 17, at 25. This is very limited. Ni nzuri kama umefika hiyo limit. Ni nzuri. It's hard. It's hard to feed your family, naelewa. Lakini there has to be levels of life, right? Or there is levels of life. Kuna level kwamba unaishi kene moyo wako na amani. This is kitu ambayo watu hawafikirii. We think, tunafikiria nikipata pesa, nikipata fame, nikipata success, nikipata hichi, nitakuwa na amani. Lakini amani inatokea na vitu vingine kabisa. Na unapokuwa una matatizo mengi, unapokuwa unakuwa na trauma nyingi, unaweza ukajikuta unapata hivi vitu vyote, unaweza ukapata pesa, unaweza ukapata fame, unaweza ukapata hivi vitu vyote and then still hauna amani. Lakini kwa watu utajionyesha bora kwa sababu si una gari una, lakini hauko bora. Bora ni kwamba humu ndani uko na amani. Na mtu ambaye ana amani, John, I swear to God, mtu ambaye ana amani hawezi kuwapiga watoto kiasi hicho, because huwezi kumpiga mtoto. Mimi nishawahi kusikia watu Afrika wanapiga mtoto, utasema mtoto ananyongwa. Like unampiga mtoto, unasikia kabisa mtoto anapiga makelele, utasema he, jamani.
Je, kufungwa kamba miguu na mikono, yaani huwezi kujitetea, unalala unachezea fimbo. I mean, hizo ni style za uchapaji. Jamani, sijatoa tip ya jinsi ya kumwadhibu mtoto, nimesema tu ni vitu ambavyo vipo watu wanapitia.
Msifanye.
Sio kitu kizuri cha kufanya.
Jamani.
I think kwa mtizamo wangu ni bora ukaongea na mtoto wako in other way. So tuna discuss childhood trauma na leo tuko tumepitia vitu vingi hapa ambavyo I hope umepata kitu kupitia hizi topic ambazo tuna discuss na kupitia kitu ambacho tumediscuss leo. So tuna wind up. What is the quote of the day that tuambie?
The quote of the day. So you guys, kwenye hii topic ya childhood trauma, kama kuna kitu ambayo mnataka to go deeper and deeper into it, let us know. We'll go deeper into it. So the quote of the day is, a lot of parents' version of preparing my kids for the real world looks a lot like being my kids' first bully.
Emrudia tena. I want to rudia taratibu taratibu hapa ni tafsiri kwa Kiswahili.
A lot of parents' version.
Wazazi wengi, mwonekano au jinsi ambavyo wazazi wengi walivyo.
A lot of parents' version of preparing my kids for the real world.
Yaani mtizamo wa wazazi wengi katika kuwaandaa watoto kwa ajili ya dunia, yani kuingia duniani,
Looks a lot like being my kids' first bully.
Inaonekana kama ni uonevu, yani kuwa mtu wa kwanza ambaye anawaonea watoto, yani kwamba una mtizamo wa mzazi katika kuandaa watoto ni unakuwa kama yani unajiandaa kuwa mtu wa kwanza ambaye ataenda kuwaonea, kwa sababu kuna vitu utawabania na vitu kama hivyo kama mzazi, sio?
Mi naweza nikasema hivi kwa ufupi na funga kipindi na hichi. Unajua dunia ni dunia na dunia itabaki kuwa dunia, right? Na kuna vitu vingi ambavyo vitatokea kwenye hii dunia we cannot control. Mi nakumbuka mzazi wangu, mamangu alikuwa akiniambia mimi nakuprepare na kujenga, asifundishwe na mama yake, afundishwe na dunia. Kwa hiyo mimi nakujenga. But you have you know, but you have to understand something.
Na kuandaa.
Why tumepata family? Family inatakiwa iwe the place, inatakiwa iwe sehemu ambayo wewe unaenda kupata mapenzi. Mapenzi, kama we kweli umeshakupendwa, kama ushakupendwa na mtu ukaihisi like mapenzi, unajua mapenzi yanakufungua, mapenzi yanakufanya soft, mapenzi yanakufanya strong, mapenzi yanakufanya like unakuwa na energy fulani ya kuenda mbele ukiwa na mapenzi. So inatakiwa family na wazazi wawe that source of energy kwa watoto. Inatakiwa watoto wakitoka nje, kwa sababu nje tayari mtu atawabully, nje tayari mtu atawafanya kitu, lazima, kwa sababu dunia ni dunia, nje yatamtokea tu. Lakini nyumbani it's supposed to be a place ambaye anarudi, anatafuta ile energy, anapata ile mapenzi, anapata ile nguvu ya kurudi tena nje. So nje anagandamizwa na nyumbani ndo kabisa. Let's do better. All right?
Okay. You said better, say umemaliza kila kitu. Thank you so much for watching. Tutakutakia wiki njema na utakuwa na weekend njema pia. Until next time, this was the Deep Talk. Asante.